Idara, mtupunguzie viongozi wa juu kujibu kero za wananchi. Kaeni studio, toa nafasi ya wazi huko, kila mmoja mwenye simu awapigie, waulize maswali. Afisa elimu tuambie, mbona sasa hivi kuna michango imejaajaa huku, alafu toa ufafanuzi. Mganga mkuu wa halmashauri, mbona dawa zimepungua kwenye zahanati? Mjibu. Agizo langu, msiogope kuulizwa maswali na wananchi. Nendeni kwenye vipindi muulizwe maswali, ili viongozi wakuu wakija huku waeleze tu mkakati wa kitaifa kwa ajili ya halmashauri yenu, sio tena mgogoro wa ardhi na ardhi, mpaka na mpaka, mwananchi na mwananchi. Haya yamalizwe huku huku chini. Kwa studio hii itatumika katika kupokea kero za wananchi na kuzitatua.
Awali kabla ya kuwepo halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe, mawasiliano yalikuwa ni shida sana. Mtu kupata taarifa za kiserikali au taarifa mbalimbali zinazohusu jamii ilikuwa inachukua siku 2 mpaka 3 kwa njia ya barua. Sasa hivi kutokana na kufunguliwa kwa redio hii, wananchi tumefurahi na najua tutanufaika kwa mambo makubwa.
Tulikuwa tunapata na shida sana kwenye swala la ufikishaji wa taarifa, kwa sababu tulikuwa hatuna redio, yani hakuna, yani kwenye bonde hili hakuna redio yote ile ilikuwa inashika.
Halmashauri ya Mpimbwe tumepata redio mpya. Hii redio itawapa faida watu mbalimbali, watu walioko vijijini. Halmashauri yote ya wilaya ya Mpimbwe itapata taarifa za serikali, na kama alivyosema pia itatoa ajira kwa vijana. Vijana tunaweza tukapata nafasi ya kujiajiri kwenye mambo ya media, maana si bado ni wasomi tunasoma. So tuna nafasi ya kujiendeleza na kuendeleza wilaya yetu kwenye upande wa redio na mass media, tukapata ajira mbalimbali.